Huku taifa likiwa limeomboleza vifo vya wanafunzi 21 walioteketea katika mkasa wa moto wa shuleni Hillside Endarasha katika kaunti ya Nyeri, wito unazidi kutolewa kwa wakuu wa shule na serikali kwa ujumla kupanga mikakati ambayo itahakikishia usalama wa wanafunzi.
Let's just quietly remember the young people who have perished in the last just 2-3 weeks. Tumeona wanafunzi wengine wamechomeka 20 na kwingine wamepata ajali, kwingine wamechomeka na shule nyingi zimechomeka. And this is not to be.
Mbali na hayo, wadau wengi na Wakenya kwa ujumla wanazidi kukerwa na kutotambulika kwa vyanzo vya moto kila kunaposhuhudiwa visa hivyo, na sasa wamezitaka shule kuweka kamera kama njia moja ya kusitisha visa hivyo.
To read this school to the limelight.
Kwa mujibu wa mkurugenzi wa elimu eneo la magharibi mwa Kenya, Jared Obiero, anasema kuwa shule nyingi hazijaweka mikakati ya kukabiliana na visa vya moto na kuwataka walimu wakuu kwa ushirikiano na bodi simamizi kuhakikisha wanaweka kamera za CCTV ili kukomesha visa hivyo.
You enhance the surveillance. If your CCTVs are not working, enhance. And don't just put CCTV for the sake of it. And they know that those CCTV are just there for the sake of it. Nobody even asks, nobody even cares. Once upon a time, if something gets lost in the wiring lane, that's when the principal says, we are going to access this CCTV.
Wengineko, askofu mkuu wa jimbo la Mombasa Martin Kivuva ameitaka serikali kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini chanzo cha visa vya moto shuleni, na hii ni baada ya shule nyingi kuwa na visa hivyo ila vyanzo vya moto havijulikani.
It's a shame and it's unbecoming kwamba watu wanatusaidia kujenga majengo, wengine wamekuja kuchoma au imechomeka kwa sababu fulani fulani.
Akiongea katika hafla ya kuzindua jengo la madarasa katika shule ya upili ya St Charles Lwanga eneo bunge la Changamwe, Kivuva ametoa wito kwa serikali kuingilia kati na kutafuta suluhu ya kutuliza visa vya moto shuleni ambavyo vinaonekana kuongezeka.
Kashifu katika maneno makali ivyowezekanavyo kwamba this must stop, kwa sababu kuumiza maisha ya watu, kuua vijana ambao hawana hatia, hatujui ni kazi ya serikali iweze kuingilia na kutafuta undani wake ni nani aliye nyuma ya kuchoma mashule na nyingi zake ambapo zimeumiza watu, watoto wamefariki.
Busara Naaman, K24 Weekend.